Miaka almost 13. Jana mida ya saa 3, kwa sababu jana Maunda alienda kwenye msiba. Alipotoka kwenye msiba, alienda kumchukua mtoto nyumbani kwa sababu mke wa Banana alikuwa amekuja kumchukua ili waende kwa ajili ya holiday kule na wenzake. So unajua Banana na mtoto wangu wa kwanza yule ni umri almost same. Kwa akamfuata mtoto, kutoka pale wakaenda sehemu, wakaenda wakala chakula. Kumaliza, mimi kwenye mida ya saa 3 nikampigia simu, vipi, umemaliza huko msiba? Akaniambia tumemaliza, sema tumekuja kula. Nikamwambia kwa nani bado hajaondoka? Mke wa Banana akaniambia ndo hapa sasa hivi hapa tunaagana ndo anaondoka. Nikamwambia okay, mimi nilikuwa navuka darajani. Kwa hiyo nikamwambia okay basi mimi nimechoka na akaniambia vipi utapita kuwasalimia? Nikamwambia waache bwana, siwacheleweshe, naenda mbali. Tutaonana hata siku nyingine, sikukuu zipo, tunaweza tukatembeleana nini. Basi ilikuwa saa 3. Nimefika kwenye saa 3:45 nikampigia tena, vipi? Nikamwambia bwana mimi nishafika nyumbani. Akaniambia vipi madogo ameshalala? Nikamwambia wameshalala, dada kashaogesha nini, wamelala, wameshakula nini fresh. Akaniambia basi poa, mimi hapa muda si mrefu nakuja. Kaa naona muda unaenda. Imefika saa 4:45, kuna rafiki yangu akanipigia simu. Akaniambia bwana, nimepita maeneo ya Ungindoni hapa, nimeona gari kama ya mke wako imepata ajali. Nikamwambia uliangalia namba? Akaniambia no, namba ilikuwa haiwezi kusomeka. Nikamwambia sasa umejuaje kama ndio yenyewe? Akaniambia no, zile rim mimi nazipendaga sana, hata kila siku namwambiaga Maunda aniuziage. Nikamwambia haya. Okay, nikasema ngoja kwanza nisubiri. Kama mpigia simu haipokelewi. Pigia mara kwanza, pigia mara pili, pigia mara tatu, nasema hapana, sio kawaida yake. Kwa nilichofanya, kuna mtu nikampigia, ni mkuu wa polisi fulani, singependa kumtaja. Bahati nzuri alikuwa yuko kazini. Akaniambia hata una bahati nilikuwa natoka. Kwa hiyo akaniambia ngoja niangalie. Kuna ajali najua imetokea maeneo haya, lakini ngoja ni confirm nao. Je, ni kweli wameanza kumidentify ni nani au nini? Bahati nzuri alikuwa na small wallet ile ina leseni pamoja na kuna karatasi kwa bank deposit slip I think, kwa sijui ya deposit slip ambayo ina jina lake. Kwa kweli wakamuidentify. Akaambia tena usikate simu, nataka ni confirm ukiwa bado hujakata simu. Kweli akaconfirm bwana Helen Maunda tuko naye. Nikamwambia ni tayari ameshafariki au? Nikamwambia sasa hivi ni wanajitahidi kumtoa kwenye gari kwa sababu alibanwa kabisa. Kwa hiyo ikabidi walete breakdown, i squeeze ile gari ili aweze kutoka kwenye steering. By the time nikataka kutoka, nikapokea simu nyingine kutoka kwa mama. Akaniambia sikiza bibi, uko wapi sasa hivi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Umepata taarifa? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, usitoke. Wewe baki na watoto. Kwa hiyo nikampigia kuna mdogo wangu anaitwa Dennis. Yeye anakaa Kijichi. Nikamwambia Dennis yuko wapi? Akaniambia nipo mitaa ya Kingazi, sio mbali na ile sehemu ya tukio. Angalia mpira, nikamwambia bwana please nenda, mama amepata ajali mbaya MY sehemu inaitwa Ungindoni. Kwa hiyo after few minutes kama 10 minutes akawa amefika, ndo akasaidiana pale, ndo alifika wakati kipindi wanamtoa kwenye gari, akampakiza, kaja ambulance ikamchukua kampeleka, kwa sababu sasa hiyo sehemu yenyewe ni Ungindoni, ni hapa karibu, hospitali ya karibu ni Kigamboni ambao wana service za mortuary. Kwa akaenda akakabidhi mwili, akaconfirm bana, nishamfikisha yuko safe safe, we relax, pumzika, asubuhi mapema tutajua tunafanya nini. Basi nikapumzika. Unajua tena msiba ukiwa ushatokea unaweza kusema umepumzika, yani kama umejiegesha tu. Asubuhi ilipofika, mtu wa kwanza kufika Banana saa 12:15 amefika nyumbani. Hata watoto walikuwa bado hawajaamka. Kapokea pale, Nikatoka naye Banana, tukaenda polisi, tukatoa maelezo. Kuna details ambazo zinatakiwa za wanandugu kutoa kwamba mlisikia vipi, ni kama hivi unavyonioja, lazima maelezo yaandikwe. Yeah. Kutoka pale Banana akaandika na mimi nikaandika, tukaambia sasa inatakiwa twende tuka identify mwili. Kweli confirm, tukaenda confirm ni Maunda. Kwa ngumu sana,
Pole sana.
ngumu. Kibaya zaidi, yani ndani ya miezi miwili napata misiba miwili mikubwa. Niliondokewa na kakaangu mwezi wa kwanza tarehe 13 hiyo hiyo. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 4. Da, kwa kweli sijui hata cha kusema.
Pole sana.
Pole sana.
Ndo kazi ya Mungu, wote ndo tunaenda huko tunajua, lakini ndo hivyo, Mungu kampenda zaidi.
Na kuna taarifa zinasema kwamba alikuwa ni mjamzito, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Hiyo ni mama watoto watatu. Sitegemee ukiwa mama watoto watatu, haya maumbile ya kike nadhani unayafahamu, sio modo tena, niyo ni mama. Kwa mtoto wa kike kufika miaka 36 ni umri kidogo, hakuwa mjamzito.
Okay. Mipango ya kumpumzisha mwili wake imekaeje? Maana kaka aliongea ni Jumamosi, lakini
Roughly ratiba before saa 12 itapatikana. Kwa hiyo ndo pale tulikuwa tunafanya hiko kikao cha kuarrange ratiba, jinsi gani ya ku raise funds, lakini mipango yote itatolewa before saa 12 jioni ya leo.
Tulisikia kwamba mwezi Februari mlikuwa mnatarajia kufunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya ndo ukapata msiba wa kakaako, na hilo ilikuwa ni la ukweli kabisa.
Yeah. Ni kweli, actually ilikuwa ni before hiyo, tulikuwa tunatakiwa tubariki ndoa. Helen alikuwa ni Anglican, lakini nikamrudisha kundini akafuata kundini. Mimi ni Lutheran. Na tulikuwa tunashiriki pamoja. Actually ilikuwa ndoa iwe mwezi gani? Tulikuja kulipa mahari mwezi wa 7, ndoa ilikuwa iwe mwezi wa 11. Bahati mbaya kakaangu akaanza kuumwa mwezi wa 11 huo huo. Kwa na tulimuuguza pamoja na Maunda pamoja, yani mpaka umauti unamfika. Kwa hiyo ilikuwa itakiwe hivyo, lakini tukasema acha kidogo 40 ishe, tufanye. Sasa hivi tulikuwa tumepanga mwezi wa 7, Mungu angejalia, sababu sasa hivi ni mwezi wa haki, sikukuu hizi zikiisha mwezi wa 5, wa 6, 7 tulikuwa tunajipanga. Yeah.
Pengine labda kwa kumalizia hili unaweza
Hizi trend.